Mshambuliaji wako Kasim Shaibu Mayele alipoteza nafasi ya wazi mno, pengine uchanga wa kucheza na timu kubwa kama Yanga ndio imepelekea hivyo.
Ni kweli hicho kitu nadhani atajilaumu mwenyewe, kosa nafasi nyingi tu pale. Mwisho alibaki yeye na mlinda mlango wa Yanga kutengeneza utulivu tu. Ule ni uchanga bado, pressure ile kucheza na timu kubwa lazima uwe na pressure kubwa, na hiyo ndio kilichosababisha. Tungekuwa makini mshambuliaji wetu tungesema mengine leo. Nadhani hii ni swala la wataalamu wetu wa ufundi kuona namna gani wanarekebisha ili michezo inayokuja tufanye vizuri.
Nje ya uwanja ulitamba sana, utamwambia nini Ali Kamwe?
Mwanangu yule, mwanangu, na nimefurahi kwamba aliwaita mashabiki wa Yanga kuja viwanjani, na lengo lilikuwa tu kwamba baba amekuja, njoeni mumsalimie kutoka Mtibwa. Kwa hiyo hili tu nimefurahi kuona watu ambao amewaleta Ali Kamwe, na Ali Kamwe ni familia ya Kifaru, mwanangu. Kwa hiyo alipoleta watu akasema, jamani, baba kaja kutoka Mtibwa, njoeni mumsalimie. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nimefurahi kuona ameita mashabiki wake wengi kuja. Mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha, sio mchezo wa ugomvi. Kwa hiki kitu kwangu au kwa sisi wana michezo kimetujenga kujenga mahusiano zaidi siku hadi siku.